Nina wasalimu wapenzi watazamaji popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wapashe yale ambayo yameweza kutendeka. Mimi ni Bwana Ezra. Kila ambacho ninawaomba tafadhali zidi kupiga subscription, sambaza kanda hii kuelekea kwa grupu 1 2 3 au kipenda kikundi kimoja viwili vitatu, ili taarifa hizi zifikie watu wengi. Katika ukanda wa Afrika inaonekana kwamba vijana wameamka, hawataki uongozi wa kiudikteta. Iwapo kuna rais ambaye ni rafiki wa rais ambaye ni dikteta, anaona wakati mgumu. Kwa nini? Taarifa ambazo zinanifikia hii leo siku ya Jumamosi tarehe 8 Novemba mwaka 2025, vijana wa Gen Z kutoka kwa taifa la Zambia leo wamempiga mawe rais wao Hakainde Hichilema. Gen Zs wamechukizwa na kitendo cha rais huyo wa Zambia kuhudhuria uapisho wa rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, wakati kuna Wazambia wameuawa mpaka Tunduma, mpakani Tunduma. Sasa unasikia kitu ambacho kimewachochea Watanzania ama kitu ambacho kimeweza kuwachochea Wazambia kumpiga mawe rais wao hii leo mawe, ni kwa sababu rais huyo wa Zambia alifika kwenye uapisho wa Rais Samia Suluhu, na kuna Wazambia ambao waliuawa katika mpaka wa Tanzania na Zambia, Tunduma. Angalia jinsi ambavyo huyu rais alipokuwa anatoa hotuba, jiwe lilimgonga kwa uso, by the way, kipaji cha uso hapa hivi kama sio kifua.
Natumfwane mukwai. Mwishiku lya mabwe. Natumfwane mukwai.
Naipena bakamba naipena. Abantu bamba okubutuka mulanda bamba okuposa mawe pa Chiwempala so. Pa Chiwempala pa bali Chiwempala kuno ku Chiwempala. Bakateka bachilapela speech apo so. Abalumendo bamba okuposa amabwe.
Nina imani kwamba umeweza kutazama. Asante sana kwa kuendelea kutupea sapoti. Nyinyi ni watu wa maana katika hichi kituo. Wazambia wanamuuliza rais wao, ni kitu gani ambacho kilikukimbiza kuelekea Tanzania kufika kwenye maapisho ya dikteta Samia Suluhu? Najua ni marais wachache sana walifika kwenye ule uapisho, wengine walisusa kwa sababu uchaguzi wa Tanzania ulikumbwa na mambo mengi sana.
Angalia, wizi ulishuhudiwa Tanzania wa kura, na wananchi walipokataa zile kura walilazimishwa kuzikubali. Kivipi? Jeshi la polisi likaanza kuwatwanga yeyote mwenye anapatikana akiwa nje, eti kwamba lazima akubali kwamba Samia ameshinda. Unajua Tanzania, tume ya uchaguzi ikikwisha kutangaza kwamba umeshinda, hakuna mtu mwenye anaweza pingana na ushindi ule. Sio kama Kenya, mahala ambapo kama umeweza kutangazwa kwamba wewe ni rais mteule, unaweza ukaenda kwenye mahakama ya upeo Supreme Court na usimamishe uapisho, wasilishe hoja zako, wasilishe malalamishi yako, wasilishe ushahidi wako na jaji waweze kukusikiliza. Tanzania ukitangazwa umekwisha tangazwa. Hata Zambia wanajua kwamba uchaguzi ambao uliandaliwa Tanzania haukukuwa wa haki na huru. Hata Kenya wanajua kwamba uchaguzi ambao uliandaliwa Tanzania haukukuwa wa haki na huru, na ndio maana Wakenya waliweza kumsomea William Ruto, rais wa Kenya, kipindi ambapo alipompongeza Samia Suluhu kwa ushindi. Kamwambia, wewe Ruto, kama unasema Wakenya wameweza kumuhongera Samia, sema wewe na mama yako, wala sio Wakenya. Wakenya hatutaki udikteta. Sasa hao wananchi wa Zambia walighadhabishwa, rais wao ameondoka Zambia, ameharibu wakati ambao angewatumikia, ameharibu pesa za mlipa kodi, amepanda ndege ya kijeshi kuelekea Tanzania kwenda kufika kwenye uapisho wa rais ambaye ameweza kuiba kura, kwenda kufika kwenye uapisho wa rais ambaye ameweza kuwaua wananchi wa Tanzania zaidi ya 3,000. Sasa hivi katika ukanda wa Afrika vijana wamekwisha chanuka, na vijana hawataki uongozi wa kiudikteta, hawataki. Sasa hivi watu ambao wataenda kulainisha uongozi katika mataifa tofauti tofauti ni vijana wa rika ya Gen Z. Unaona, wamempiga huyu rais wa Zambia Hakainde Hichilema kwa kumuuliza mbona ulienda kwenye maapisho ya dikteta wa Tanzania mwenye aliiba kura. Namba 2, katika wale watu ambao waliweza kuuawa Tanzania, miongoni mwao walikuwa ni wananchi wa Zambia kutoka mpakani Tunduma. Badala ya huyu rais wa Zambia aweze kuchukua hatua, hatua ambayo aliweza kuichukua ni kuwadharau wale ambao waliweza kuuawa, na badala yake akaenda kwenye maapisho ya Samia Suluhu. Hata Kenya, Wakenya, wacha niwaibie siri wa Tanzania. Wakenya wanasubiri siku ambayo naibu rais wa Kenya Kithure Kindiki atakapoonekana wamfundishe lesoni. Kwa nini? Aliondoka Kenya akakimbia Tanzania kwenda kuhudhuria hafla ya kuapishwa kwa dikteta Samia mwenye aliweza kuiba kura. Penye imefika, vijana ndio watasimamia mataifa ya ukanda wa Afrika. Tusiposikilizwa hatutaongozwa, lazima tusikilizwe. Ni kitu gani ambacho kiliondoa rais huyu kutoka Zambia akaenda Tanzania, kipindi ambapo yeye mwenyewe anajua kwamba uchaguzi wa Tanzania haukukuwa wa haki na huru, kipindi ambapo anajua yeye mwenyewe kwamba uchaguzi wa Tanzania ulishuhudia watu wengi wakauawa, ikiwemo wa Zambia. Na kitu ambacho kinanichukiza mimi Ezra Mkenya, hadi wa leo taifa la Kenya kuna Wakenya ambao waliuawa Tanzania, wengine ni walimu ambao walikuwa wanafunza Tanzania, lakini Kenya haijaweza kuzungumzia issue ya Wakenya kuuawa na maafisa wa polisi wa dikteta Samia. Haijawahi zungumza.
Alafu nataka wananchi waweze kutulia. Naona next mtu mwenye atapigwa mawe ni William Ruto au Kithure Kindiki, naibu rais wa Kenya. Atuambie alienda kufanya nini Tanzania kipindi ambapo namba moja Watanzania wamekataa ushindi wa Samia. Walisema kwamba Samia hakushinda kiuhalali. Namba mbili, Watanzania wameuawa pamoja na Wakenya wameuawa Tanzania. Vijana tusipoamka, hawa maraisi watatukanyaga kwa vichwa. In fact, marais wote ambao wanatuongoza kiudikteta wanapaswa kufanyiwa hichi ambacho huyu amefanyiwa. Rusha jiwe kutoka mbali limfikia hata rais, limgonge, ndiposa wajifunze tabia, kwa sababu wanatuongoza kiudikteta bana. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Naomba nipate wazo lako. Huyu rais ni kipi ambacho kilimtoa Zambia akakimbia Tanganyika, kipindi ambapo anajua Watanganyika wengi waliweza kuuawa kwa kupinga uchaguzi wa wizi, kipindi ambapo anajua Wazambia waliuawa vile vile.